Kwingineko, mtazamaji, waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi ametoa wito wa dharura wa kuangazia mizozo na ukosefu wa ajira kwa vijana barani Afrika. Akiangazia baadhi ya changamoto zinazolikumba bara la Afrika, Mudavadi alichora taswira ya kutamausha inayokumba bara hili. Aidha, ametaka vijana kuajiriwa ili kusaidia kuinua uchumi wa mataifa husika. Ameyataka mataifa ya Ulaya kuchangia kuimarisha taasisi kwenye mataifa yanayojiendeleza.
Apart from climate, I believe African jobs will be the next defining challenge of our era. And African jobs actually is not an African problem. It's a challenge for all of us, given the demographic trends that we see.
Africa is going to be generating 4 million young unemployed people per month for the next decade into the job market. 4 million young people. We are a young continent. Therefore, we must focus on job creation. We must focus on digitalization because these are young, it's a young population. We must give them, captivate them, but also then make them that very productive team.
Nordic and African cooperation extends well beyond this forum. We have a long and a strong tradition for working together in international settings. And I think we should continue this cooperation. World organization must reflect the world of today, not as it once was.
Na afisa mkuu wa matibabu nchini Tanzania, Profesa Tumaini Nagu, amesema taifa hilo la Afrika Mashariki bado